Matete. Fundi. Jina la kijiji je, tunaitwaje ile jina? Chira.
Wa alaikum salam.
Kaunti ya Lamu. Kaunti ya Lamu. Asalamu alaykum. Hali njema. Kwa hivyo ni kijiji cha Chira. Kaunti ya Mashallah, maji matamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika kaunti ya Lamu, eneo la Witu, eneo hili la Chira. Tumekuja kufungua kisima hiki cha mama yetu ambaye ana miradi miwili. Mradi huu ni mmoja unaendelea katika kaunti ya Mombasa, eneo la Lamu, eneo la Likoni, na huu ni mradi ambao umekamilika eneo hili la Chira. Pengine mzee wa mtaa, mnaona vipi baada ya kupata mradi huu wa maji safi zaidi?
Hii mradi tunashukuru.
Kwa majina?
Kwa majina naitwa Dado Shora, mzee wa mtaa sehemu ya Chira, Witu Ward, Lamu County.
Pengine kwa wafadhili waliofadhili
Wafadhili tunashukuru sana ile mtu mradi, na tunaomba tena bado watuendeleze hii mradi. Tunahitaji misikiti pale na madarasa na mwalimu ikiwa itawezekana. Utusaidie nayo. Na hii kisima tunaomba sisi tu wafugaji, wakati kaskazi huko tuko na shida ya fugo yetu kama ni mbuzi, maji tunaenda mbali sana, karibu kilomita 5 kutafuta maji. Ama tunaitisha watu wa busa, saa nyingine tunakosa. Watu wanatoka hapa mpaka kilomita 3 wanaenda kuchota maji na pikipiki, wengine hawana pikipiki ni wanakaa bila maji. Tunaomba hii mradi watujengee kibirika kidogo ambao hata mbuzi anaweza kunywa katika hii eneo hii ya kisima. La muhimu lakini tunaomba hiyo msikiti watusaidie, mtusaidie na madarasa na mwalimu wake. Tukijaliwa na Mwenyezi Mungu.
Inshallah, shukran. Na wadhamini wetu kwa wote ambao wanataka kuchangia, tumeona tumetoka kaunti ya Mombasa tumefika. Videographer wetu atakuonyesha zile mahangaiko na kubadilisha magari mpaka kufika eneo hili, lakini alhamdulillah tumefika kutimiza yale mlokuwa mmeomba ama mmeahidi kwetu. Pengine Sheikh Abu Shuraim, tumesafiri kutoka Mombasa hadi eneo hili la Chira, usemi wako kwa wadhamini pengine ni upi?
Ni yale yale tunazungumza kila siku ya kwamba tujaribuni kuungana pamoja ili tuweze kupunguza, hata kama sikumaliza changamoto hizi za ukosefu wa maji katika maeneo haya na ukosefu wa misikiti na madaris kama tulivyosikia, lakini tunaweza kupunguza ikiwa tutaungana pamoja na tutaweza yani kuchangia. Kwa hivyo himizo langu ni hilo, na pia napenda kumwambia mama yetu Mungu kubariki, na huu ni mradi wako wa pili, lakini alhamdulillah huu umekamilika kabla ya mradi wa kwanza ambao tumeuanzisha katika eneo la Likoni ambao unaendelea hivi sasa, lakini pia nimepigiwa simu jana ya kuwa pia ushakamilika. Kwa hivyo ni miradi ya miwili hii tayari ishakamilika, na fundi nafikiri tumechelewa kutuma jina bango. Kwa hivyo inshallah likikamilika utanipigia picha tu area hii hii hapa, alafu unitumie inshallah. Kwa hivyo
tupate kauli pia ya fundi kidogo tu fundi, pengine kauli yako, changamoto gani ulizozipitia mpaka kutimiza mradi huu?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru haswa kwa hii miradi tunayopata kutoka kwa wafadhili wetu, na tungeomba wazidi kusaidia hawa wenyeji, manake bado wanahitaji msaada zaidi. Ramadhan ndio hii yaja na bado kuna mengi wanahitaji, wenyewe watajieleza kwa kinagaubaga. Katika huu mradi tulipitia changamoto, kuna barabara namna tulivyokuja imebidi tumebadili gari, tutumie gari lingine, manake kuna gari haiwezi ingia upande huu. Na hiyo barabara mzee wa mtaa mwenyewe anajua ni kwa changamoto zenye anapitia ndo barabara iko hiyo, manake ilitugharimu karibu wiki 2 ndio mradi ukaanza, sababu ya kufika huku kulikuwa hakuwezi kufikika upande huu. Lakini twashukuru wafadhili wetu na kupitia kwa Abu Shuraim kwa kujitolea katika kusaidia ile jamii ambazo hazijiwezi, na tuwala wabariki na wajalie zaidi, mzidi kuwajalia na zidi kuwafungulia njia maisha yenu milele na milele. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.
May Allah guide and bless the person who shares the videos.